Maiti huoshwa mara ngapi? Kama hivi tumemaliza ya kwanza. In hasala al-inqa'u falwajibu ghasluhu wahida au ghusluhu wahida, ikiwa kutapatikana kusafishika vizuri basi wajibu ni mara moja. Walmustahabu thalatha ghasalat, na kinachopendekezwa ni kuwa aoshwe mara ngapi? Mara tatu. Kwa moja ni wajib, tatu mustahabu. Ikiwa hakutapatikana kusafishika kwa yule maiti baada ya kumuosha mara tatu, basi itakwenda mpaka mara tano mpaka mara saba. Mtu aweza kusema yawezekana? Naam, yawezekana. Nakumbuka tushawahi kuosha maiti kama sikukosea zaidi ya mara tano kwa sababu ya kuchafuka. Kwa mfano, alipata ajali, ile damu ikaganda, alikaa muda mrefu, ile damu utaisugua mpaka kuisafisha, labda mtakuwa mmeosha kama mara tano mpaka saba ndio isafishike katika mwili wake. Sababu kila ukiosha waona bado ule uchafu watoka, na hiki ndio kitakujulisha wewe kuwa huyu maiti bado ahitajia kuoshwa. Pale mnapomaliza kuosha, kila mkimwaga maji mwaona bado ule uchafu watoka. Hapa maana yake ni kuwa mrudie tena, lakini iwe ni witr, bimaana tatu, tano, saba. Na mara nyingi ikifika kwenye saba itakuwa tayari ashasafishika. Kwa hivyo hii ndiyo idadi ambayo hutumika. Na josho yake ya mwisho itatumika kafur. Kafur utaiona katika sanda pia, ukienda kununua sanda iko kama cubes hivi za rangi nyeupe. Ile ili ifanye kazi mwanzo, kabla ya kuanza kuosha, mtachukua ndoo moja kando, kisha itavurugwa kwenye yale maji, iwekwe kando ili iweze kuyayuka polepole katika yale maji. Sasa ile ndoo itawekwa kando kwa ajili ya josho yake ya mwisho kabisa. Wasema kafur yasaidia katika ngozi ya yule maiti kushikana, na pia ina harufu. Ikiwa kuna harufu yoyote mbaya, yaondoa ile harufu mbaya na yafukuza wadudu anapoingizwa kaburini yule maiti. Kwa hivyo hii itatumika katika josho yake ya mwisho kabisa, ataoshwa na ile bila ya kutumia sabuni. Kwa ikiwa mmemwosha mara tatu, ile ya tatu itakuwa ni ya nini? Kafur.